Tunasema karibuni sana katika mkutano huyu, lakini mbali na kuwakaribisheni tunawashukuru sana. Nadhani hizi siku ambazo tunaishi ndani yake ni siku nzito za usafiri, na wengi tumetoka sehemu tofauti tofauti, hamkujali usumbufu yowote, mkawa mmejitahidi, mmekuja tena kwa wakati. Kwa hilo Allah akulipeni kila la kheri. Na hiyo ndo mafunzo ya dini. Mtume sallallahu anatuambia asiyejihitamu na mambo ya Uislamu huyo hana Uislamu wowote. Kwa hiyo kiongozi ama viongozi walikuiteni kupitia tu tangazo, na kila mmoja akasikia na akajihisi kwamba anahusika na amefika. Allah akubarikieni na atujalie kutuwezesha kututumikisha tuutumikie Uislamu mpaka pumzi yetu ya mwisho. Inshallah taala tunaye kiongozi wa maimamu nchini Burundi, Sheikh Ibrahim Juma, yeye ndo rasmi ametuitisha. Kwa hiyo inshallah taala nadhani tutakuwa hatuna mengi ya kuongea. Kwa uwepo wake atachukua na nafasi inshallah, atatueleza ajenda ambazo ametuitia siku ya leo, kisha tutaingia moja baada ya nyingine ili tupate muwafaka wa yale ambayo ni sababu ya sisi kukusanyika hapa inshallah. Karibu sana kiongozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
yeye na familia yake na wanafunzi wake ambao ndio maswahaba, lakini pia ziwaendee rehma zake Mwenyezi Mungu Waislamu wote watakaojitahidi kufuata mwenendo wa Mtume na mafunzo aliyokuja nayo. Allah tujalie kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu, kama alivyotangulia imamu wangu katika msikiti huyu Sheikh Muhammad Kanjali, ni hakika tuna yale ambayo tunahitaji kuongea na nyie kama wenzetu katika jahazi hili la uimamu na kuendesha ibada za Waislamu katika misikiti. Hiki kikao kwetu kama maimamu si cha kwanza. Kuna vikao vingi vimetangulia huko nyuma, lakini kwa mustawa wa mkusanyiko wa pamoja kama hivi kwenye tarafa zetu tatu, Ndahangwa, Mugere na Mukaza, tulikuwa tukikusanywa na Mheshimiwa Mufti zaidi ya mara mbili nadhani, kitu kama hicho. Ama sisi kwa mustawa wa uongozi wa maimamu nchini tumekusha kaa na nyie maimamu, lakini vikao tofauti, vikao vya pamoja kama hivi. Ninakumbuka mwaka jana mwezi wa 8, ilikuwa ni tarehe ya 24 kama sintokosea, tulikaa na maimamu wa tarafa ya hapa Mukaza. Lakini tarehe ya 27 pia mwezi huo huo wa 8 mwaka jana tulikutana pia na maimamu wa Ndahangwa, na alhamdulillah mwezi uliofuata ulikuwa ni mwezi wa 9, tukawa tumekutana na maimamu wa Mugere. Na vikao vyote hivi ambavyo tulivifanya, agenda zilikuwa ni za kufanana, kwa sababu ilikuwa ni ujumbe rasmi ambao tulikuwa tumeuandaa kwa ajili ya kuwafikishia maimamu wa Bujumbura kwa ujumla wawe nao. Na miongoni mwa agenda ambazo tulikuwa nazo kipindi hicho baada ya mizunguko yetu, kwanza ilikuwa ni kupata idadi na majina ya maimamu kwa mustawa wa kila tarafa. Maana kama hapa Mukaza ambapo tulipo leo, tulihitaji tujue kuna maimamu wangapi, kuna misikiti mingapi na kuna maimamu wangapi, ili tulihitaji kulipata. Lakini pia Mugere hivyo hivyo na Ndahangwa hivyo hivyo. Kama maimamu tujijue idadi yetu na tujuane majina yetu, kwa sababu inawezekana wakawa watu wanajinasibu kuwa ni maimamu lakini si maimamu.
Au akafanya mtu jambo akijinasibisha katika uimamu na kumbe si imamu, si mmoja wetu. Lakini kama tutajuana sisi kwa sisi, tukajua tarafa ya Mugere, tarafa ya Ntahangwa, tarafa ya Mukaza, maimamu wao ni hawa, tunajua kila eneo tuna maimamu, idadi yao ni hawa na majina yao ni hawa, kiasi ambacho hata tukihitajiana kukutana, kuzungumza, tunajua tunamtafuta fulani na fulani na fulani na fulani. Au kukitokea tatizo lolote kwa mtu fulani na akajinasibu kuwa ni imamu, tunarudi kwenye ile orodha yetu. Bwana, huyu mtu anajinasibu kuwa ni imamu, sehemu gani? Sehemu fulani, kweli yumo, ni miongoni mwetu, tunamjua. Kwa hiyo hili kidogo linakuwa linatusaidia kujuana, kufahamiana na kufuatilia mambo ambayo yanapita baina ya maimamu. Hiyo ilikuwa ni moja ya agenda yetu kwenye vikao hivi. Lakini pia miongoni mwa agenda ambazo tulikuwa nazo kipindi hicho ilikuwa ni kukumbushana na kuhimizana kujitahidi sana kuheshimu uongozi. Sisi kama maimamu lazima tuwe namba moja katika kuheshimu uongozi, kwa sababu uongozi hauwezi kuwa na nguvu kwa jamii ambayo inatuzunguka kama sisi maimamu hatujaelewa uongozi ni nini, hatujaujua uongozi ambao unatuongoza na hatujauheshimu uongozi ambao uko mbele yetu. Kumbe sisi maimamu tuwe ni wa kwanza kutoa mifano kwa jamii, kwa maamumu ambao tunawaongoza, kuwaonyesha kama sisi wenyewe tuko tayari kuheshimu uongozi ambao uko juu yetu, ili hawa nao tunaowaongoza wawe je nyuma yetu kutufuata katika heshima ya uongozi. Hii ilikuwa ni agenda yetu ya pili katika vikao ambavyo tulivifanya siku za nyuma. Lakini pia katika agenda tulizunguka nazo, tulikuwa na agenda ya kuwakumbusha maimamu na haswatan wale ambao wana misikiti ya Ijumaa inayosaliwa Ijumaa ndani yake, ni wao wanapanga ratiba za maimamu wa Ijumaa, kujua Ijumaa hii ni imamu fulani, Ijumaa hii ni imamu fulani, wana orodha zao. Kwa hiyo wajaribu sana maimamu kuchunga wale waarifiwa wao wale katika misikiti yao, mashehe wao, zile hutuba ambazo wanazitoa katika misikiti yao. Kwa hiyo tulikuwa tumependekeza kusema kama haipendezi kuona imamu wa msikiti unamwarifu shekhe kwenye msikiti wako anatoa hutuba Ijumaa, alafu wewe imamu wa msikiti haupo kwenye msikiti wako. Kwa lazima uwe pale uangalie yule uliyemwarifu anafikisha nini, ni ujumbe gani kawaletea waumini wa msikiti wako, ni ujumbe ambao unakuja kuwajenga au ni ujumbe ambao unakuja kuwasambua na jamii. Imamu awe makini katika hilo. Lakini pia maimamu tuangalie misikiti yetu na mimbara ambazo tunaziongoza, usiwe uwanja wa malumbano baina ya mashehe. Ijumaa hii anakuja shekhe fulani anatoa khutba hii, Ijumaa ya nyuma yake anakuja shekhe mwingine anazungumza ya kupinga yale, au zinakuwa mimbar zinatembea rudud, majibu, huyu anatoa mwingine anakuja kujibu. Mimbari zikate haya mambo ya rad au rudud katika misikiti. Na hili jukumu linakuwa kwa wewe imamu wa msikiti. Imamu atapanda mimbari ni shekhe, ataitoa khutba ya kupingana na shekhe mwingine. Mimbari si nafasi ya kupinzana mashekhe, na mimbari si nafasi ya kuonyeshana vipaji vya elimu kwa mashekhe, hapana. Asili ya darasa wanapoingia watu kusoma, kuna kwaga wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho. Watu hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Sasa kumbe kule kutofautiana katika daraja ndani ya darasa inatokana na uelewa wa mwanafunzi alivyomuelewa mwalimu. Ule upeo na kiasi ambacho yeye kamuelewa mwalimu ndivyo atakavyotumika mtihani na ndivyo atakavyopata pointi zake. Kwa hiyo alielewa zaidi atakuwa na pointi nyingi, na alielewa kidogo pointi zake zitakuwa ndogo. Sasa kumbe hayo masuala yasiji msikitini. Kama wewe ni shekhe umemsikia mwenzako kakua sehemu, kakosea sehemu, sio kuja kubishania kwenye mimbari. Kuna nafasi watu kukutana, wakakaa, wakaelekezana, wakarekebishana. Lakini maamuma wasione kasoro kama hizi kwa mahatibu na mashehe misikitini. Kwa hiyo viongozi, maimamu wakuu wa misikiti ya Ijumaa wadhibiti haya mambo. Mashehe warududi muite baada ya khutba, ambie shekhe, haya masuala pakote hatutaki. Kama mwenzako akakosea mtafute, au nendeni makao makuu kwa mimbuku na baraza la mashehe, kaeni wakusikilizeni fatwa zenu, ni nani yuko sawa na nani hayuko sawa, wakusaidieni. Sio msikitini kuonyesha vipaji.
Fulani kakosea, fulani kafanya hivi, fulani hana sunna. Hayo masuala hatuyataki tena misikitini. Na
Hizi karatasi zinapita.
agenda ambazo tulitembea nazo mwaka jana kukutana na maimamu wa hizi tarafa zetu tatu. Mimi niseme kwa kiasi fulani ninamshukuru Allah kwa sababu hizi agenda baadhi ya maimamu kwa kweli wanaweza kuwa wameziheshimu kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu tangu tulipofikisha haya maombi kwa maimamu, binafsi mimi kama mimi sijawahi kusikia tena masuala ya rududi misikitini. Sijawahi kusikia kabisa, labda hutuba ambazo zinatolewa hazipiti mitandaoni tukazisikia, tofauti na miaka iliyopita. Alhamdulillah katika hili. Kwa hiyo suala la orodha ya maimamu hili ni suala muhimu sana, tunahitaji kulipata. Na hili sana viongozi wa maimamu katika hizi tarafa tatu, kiongozi wa maimamu Ndahangwa, kiongozi wa maimamu Mugere, kiongozi wa maimamu hapa Mukaza. Tunahitaji majina ya maimamu, msikiti na imamu. Kama ni imamu mmoja aandikwe ni imamu mmoja, kama ni imamu na msaidizi ni wawili, waandikwe wawili tuwajue. Na kiongozi wa Bujumbura, ili ni jukumu lako, jitahidi sana ufuatilie hiki kitu, uhakikishe tarafa zimekusogelea hizi tatu, wanakukabidhi hivyo vitu haraka sana tuweze kuvipata kwenye ofisi yetu ya maimamu. Ndugu zangu, tulikuwa na kikao ndani ya huu msikiti wiki mbili ambazo zimepita, lakini kwa bahati na huu mradi kwa mustawa wa nchi yetu kama raia wa nchi na jamii ya Kiislamu ulikuwa umeandaliwa kusema kila Muislamu ndani ya nchi achangie faranga 1000 kwa mwezi, lakini pia kila msikiti uchangie faranga 30,000 kwa mwezi kwa ajili ya jengo ambalo tuko nalo. Kwa ripoti ambayo tuliipata ni kuwa Waislamu maimamu kwa ujumla hatujaitikia kikamilifu huyu mradi, na hii ni aibu kubwa sana. Ni aibu ambayo kiasi ambacho imetulazimisha leo turudi kukutana tena kama maimamu tena kwa pamoja, tarafa zote, bila kuifata tarafa peke yake sehemu yake, kwa pamoja tukutane kwa ajili ya kuzungumzia haya masuala. Ni aibu tunapofika mbele ya Mheshimiwa Mufti na uongozi wake tunakuta ripoti kama hizi. Tumekutumeni kwa Waislamu mitaani, mbona hatuoni ripoti zao, michango yao? Mradi huu wanauelewa, wanausikia, wanautaka au hawautaki? Lakini pia misikiti iko wapi? Mbona tukiangalia orodha ya misikiti nakuta madeni ni mengi. Kuna misikiti nafikia mpaka miezi mitatu, minne, ingine mpaka miezi 7 hawajatoa michango yao kwa ajili ya jengo. Maimamu, tuulizieni, mradi huu wanauelewa au hawauelewi? Mradi huu wanautaka ukamilike tu ile jengo lisimame au lifutwe, liondoke, lisiweko? Maimamu wanafikiria nini? Kwa hiyo ndugu zangu, kikao chetu cha leo malengo yake kwanza ni kufikisha sehemu ya ripoti ya kikao kilichopita wiki mbili zilizopita, kilichowakusanya viongozi wa maimamu Bujumbura, viongozi wa misikiti Bujumbura, maamiri wa mitaa wa tarafa ndani ya Bujumbura. Maazimio kwa ufupi yaliyotoka ni kuwa maamiri wa matarafa wachukue jukumu la kuwapitia Waislamu kukusanya michango yao mitaani. Jukumu hilo walichukue wao, walibebe na walifuatilie. Lakini pia kuna jukumu la maimamu nao katika misikiti yao, na wao wasimame, wanyanyuke, wajitahidi 30,000 zao kwa mwezi zipatikane kwa njia watakayoijua wenyewe. Na kweli imamu akiamua msikitini kutafuta 30,000 hawezi kuikosa. Ni dakika 30 msikitini akisimama zimepatikana. Swala moja tukasimama ukaziomba zitapatikana. Zinakosekana aje?
Mpaka msikiti unafika miezi 7, miezi 10 haujachangia. Hii mambo ya aibu sana. Kwa hiyo tunataka maimamu mtuambie uongozi mnausapoti, mnaukubali au hamuukubali? Mimi nadhani majibu hakuna atasema mimi siukubali. Kila mtu atasema mimi naukubali. Lakini sasa kama unaukubali kwa nini hausapoti? Tusapoti kwa mdomo tu, mimi naukubali uongozi. Hapana, ni vitendo. Taatul amir wajib. Kumtii kiongozi ni wajibu, ni lazima katika mambo ya kheri, hapo si ya maasi. Sasa na sisi kuwa na jengo kama ofisi ya Kiislamu ni jambo la kheri, si maasi. Kwa nini ni mradi ambao uongozi umeuleta, afu sisi maimamu tunakuwa tunarudisha mguu nyuma, hatuna hatua mbele kupiga? Kwa hiyo kwa leo ndugu zangu, kile ambacho tunakuja kukikalia ni hicho. Kwanza maimamu mtuambie kwa nini. Mimi nadhani wangetusaidia ndugu zetu ambao walihudhuria kikao kilichopita, pengine wao wana ripoti kamili kimaandishi ya orodha kujua ni misikiti gani ambayo haijachangia mpaka leo mchango 30,000 kwa mwezi. Kama wanayo kiongozi wa Bujumbura atatuambia, au viongozi wa maimamu kina Sheikh wa misikiti kina Sheikh Hamis na Sheikh Juma kule watuambie kama wana orodha ya misikiti ambayo haijachangia tuione, alafu mtuambie maimamu hiyo misikiti kwa nini hamjachangia, mmekosa nini, tatizo nini? Change 30,000. Mnasimama misikitini kwenu tunaswali tunaona mpaka 100,000 kwa swala moja inachangiwa inapatikana. Swala hii imamu akisimama 100,000 tunaitaka inakuja. Vipi 30,000 kwa mwezi mzima ikosekana ya kuchangia jengo? Mambo ya aibu. Sasa hii ni dalili tosha. Allabibu bil isharati yafahamu. Bil isharati allabibu yafahamu. Sasa kwa hali hii na sura inavyoonekana, inaonekana kumbe maimamu hatuhitaji, hatuisupport uongozi. Okay. Sheikh Muhammad, una taarifa ya orodha misikiti ambayo haijachangia? Mnayo?